Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kipindi hiki kinaandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika kipindi cha leo tunaangazia matumizi ya kodi katika mkoa wa Njombe. Usiondoke kwenye runinga yako.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Kamera ya TRA bado inazunguka mkoa kwa mkoa kuangazia matumizi ya kodi zinazolipwa na Watanzania, na leo tupo katika mkoa wa Njombe uliopo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mtazamaji, tupo katika stendi ya mabasi mpya ambayo inajengwa katika mkoa huu wa Njombe, na kama unavyoona mahali hapa ndio kutakuwepo na mabasi ambayo yanaingia na kutoka katika mkoa wa Njombe, lakini upande huu hapo kutakuwa ndo eneo ambalo mabasi ambayo yanafanya safari zake ndani ya mkoa wa Njombe pamoja na daladala, na vile vile kwa upande wa juu kule kutakuwa na vibanda vya biashara. Haya yote mtazamaji, yanatokana na kodi zinazolipwa na wananchi wa Tanzania ili waweze kupata huduma bora kama hii ya stendi ya mabasi yanayoenda mikoani katika mkoa huu wa Njombe. Hapa ni katika kijiji cha Mgodechi, kata ya Ramadhani, wilaya ya Njombe vijijini. Wananchi wa eneo hili wanatoa maoni yao kuhusu ujenzi wa barabara ya lami kutoka Njombe mjini kuelekea wilaya ya Makete na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe pamoja na usambazaji wa nishati ya umeme vijijini na kuhimiza wananchi wenzao kulipa kodi.
Kodi ni maendeleo yetu. Kwa hiyo tulipe kodi ili makusudi tupate maendeleo, kwa sababu bila kodi hakuna maendeleo. Tunaona serikali imetujali si wananchi wa kawaida. Kwa sasa tunaona maendeleo yapo, tumejengewa hospitali ya mkoa, tunajengewa barabara ya lami, watoto wanaenda shule, shule bila malipo. Inapendeza. Na tunaona kodi yetu sasa inakwenda kufanya kazi sawa sawa. Tofauti na hapo mwanzo, hii barabara ilikuwa inapangiwaga mipango toka wakati wa Nyerere kwamba barabara itajengwa, barabara itajengwa, mara umeme utawekwa. Sasa tumeona umeme, tumpata umeme, tumpata barabara, tumpata hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tunaelekea sasa kule tuko kunataka sasa ndo tunaenda.
Siku za nyuma tulikuwa tuoni kodi inafanya kazi gani, lakini toka Magufuli anaingia madarakani tunaangalia hospitali zinajengwa, barabara zinatengenezwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Magufuli ipo kazini na kodi zetu zinafanya kazi vizuri, tunamshukuru Mungu. Mimi nasikia raha sana kupata hospitali, najua Magufuli ipo kazini. Maana najua wakati ya Magufuli yupo kazini hayo yote yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa sana. Tunamshukuru Mungu, najua matibabu hatutahangaika mbeleni hapo.
Jina langu naitwa Emma Mpogolo, mkazi wa Mgodechi, tokea Njombe. Kwa kweli kodi zetu saizi naona zinaenda, tunatendewa haki kwa upande wa kodi, na upande wa maendeleo tunaona maendeleo yanaenda vizuri. Kwa upande wa hospitali kama ni ya mkoa, faida zake tutapata watu sio huko vijijini. Tukitoka hapo tukitibiwa mpaka tutapewa rufaa ya kwenda kwenye hospitali za rufaa. Hiyo ni faida ya kwetu si wenyewe. Na kwa upande wa umeme tunashukuru umeme tumepata, japokuwa mitaa mingi bado haijapata umeme. Wamesema umeme watakuja kuleta awamu inayofuata. Mimi nawashauri wananchi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, tujitahidi kulipa kodi ili tupate maendeleo katika nchi yetu.
Kamera ya TRA ikasafiri hadi wilaya ya Ludewa, umbali wa kilomita 212 kutoka Njombe mjini. Hapa kuna mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Njombe mjini hadi Ludewa. Tukiwa njiani, tunakutana na wananchi katika kijiji cha Madope, wakawa na haya ya kusema.
Naitwa Esther Mtega, mkazi wa Madope. Nimefurahia kwa mradi huu wa barabara, tunapata manufaa mengi sana, tunapata maisha mazuri kupitia hii barabara. Mimi mwenyewe ni mpishi wa chakula, nawaletea hiki chakula, nimepata manufaa mengi.
Na naendelea kupika chakula, najua mpaka itakavyoisha barabara nitakuwa nimeshanufaika. Nafurahi sana kwa mradi huu. Tunatakiwa wananchi wa Madope, wilaya Ludewa, tulipe kodi ili tupate kunufaika na mradi huu wa barabara iweze kwenda vizuri na ishe vizuri.
Tunafurahi kama vijana tunapata ajira kutokana na utengenezaji wa barabara. Kwa hiyo nashauri wananchi wenzetu tujitahidi kuzidi kulipa kodi ili tupewe huduma mbalimbali, hospitali, masoko, na vijana tuzidi kupata ajira kama hivi tulivyopata.
Na tumejenga madaraja mengi tu. Ukienda Mwanza madaraja, ukienda wapi mpaka Morogoro madaraja, ukienda kusini kule madaraja, ukienda Dar es Salaam yapo barabara za juu. Ni kwa sababu tumebana kile tunachokipata. Ndio maana tunaweza tukatengeneza barabara kwa kutumia fedha za ndani. Ni kwa sababu tumebana ufisadi.
Ni katika kijiji cha Kipingu, wilaya ya Ludewa, hapa mkoa wa Njombe. Na hapa nyuma yangu kuna daraja ambalo linajengwa. Daraja hili linaunganisha mikoa miwili ya Njombe na upande wa pili ni mkoa wa Ruvuma, na hapa ni katika kijiji cha Lituhi. Mtazamaji, tunazungumzia faida za kulipa kodi na hii ni mojawapo ya faida za kulipa kodi. Kumbuke kwamba tunapolipa kodi ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu wenyewe na katika kutupatia miundombinu na mambo mengine ambayo yanaturahisishia maendeleo. Niko hapa katika kijiji cha Kipingu, nazungumza na wakazi wanaoishi eneo hili, na hapa watatueleza nini matarajio yao baada ya daraja hili kukamilika.
Katika daraja hili, matarajio yangu kama litakuwa limeisha, nitakuwa na furaha sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa changamoto ya kututoa katika matatizo, katika shida, katika tabu za kuhusu kivuko hiki. Mimi kama mwana Kipingu natoa shukrani kwa serikali ili kila mtu aliyokuwa na uwezo kufikia miaka 18 na kuendelea, mwenye uwezo wa kulipa kodi aweze kulipa kodi ili tuweze kunufaisha daraja letu na liweze kuwa lidumu zaidi, ila hata nchi zingine za jirani ziweze kunufaika na ziweze kuona ufahari wa daraja letu. Nitashukuru pia kama patakuwa na mahusiano ya karibu ya kubadilishana nafaka mbalimbali za kilimo.
Mimi naitwa Maria Kaspar Chawala, ni mkazi wa kijiji cha Kipingu. Naishukuru serikali kwa kujenga daraja hili. Naomba wananchi wenzangu tusikatae kulipa kodi. Kodi ni maendeleo ya kujenga nchi yetu.
Ndugu zangu wa Tanzania, tumeweza kuongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Ni kwa sababu mirija ya mafisadi tumeiziba.
Tumefika katika kijiji cha Nsungu, kata ya Manda, katika wilaya hii ya Ludewa, mkoa wa Njombe, na hapa tunashuhudia ujenzi wa kituo cha afya. Kituo hiki cha afya sio kipya, ni kituo ambacho kilikuwepo siku nyingi, lakini sasa yamejengwa majengo mapya ili kuongezea ukubwa wa kituo hiki cha afya kiweze kutoa huduma kwa wanakijiji wengi wa kata hii ya Manda. Nyuma yangu kuna jengo la mama na mtoto, na hii hapa unayoiona hapa ni maabara, lakini vile vile kuna nyumba ya mtumishi ambayo iko pale, na vyote hivi ni katika kutekeleza huduma za jamii. Mamlaka ya Mapato Tanzania ni wakusanyaji wa kodi, lakini mwananchi ndio anayelipa kodi, na kodi hii inafanya kazi hii ya kuleta maendeleo katika vijiji. Hapa nipo na mtoa huduma wa eneo hili, mhudumu wa afya, ambaye atatuelezea nini matarajio yake baada ya kukamilika ujenzi wa kuongeza majengo katika kituo hiki cha afya.
Naitwa Tumaini Abeli Ngailo, ni afisa muuguzi msaidizi katika kituo cha afya Manda.
Ujenzi wa haya majengo mapya utatusaidia kurahisisha huduma kwa wananchi wetu, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa na majengo machache ambapo tulikuwa na vyumba vichache vya kulaza wagonjwa, pia hata jengo la mama na mtoto, ambapo baadhi ya huduma zilikuwa zinaenda ndivyo sivyo. Hapo zamani kwa ufinyu wa chumba chetu cha leba tulikuwa na uwezo wa kupokea kina mama wawili au watatu, lakini kwa sasa hivi tunategemea tutaanza kupokea kina mama zaidi hata ya watano. Na si wananchi wasione tabu kulipa kodi, kwa sababu wajue kwamba kodi zao hazipotei bure kutokana na maendeleo yanayoonekana kama hivi ujenzi wa haya majengo, ambapo hapo baadaye watakuja kupata huduma nzuri zaidi.
Mimi naitwa Suzana Kolimba, ni mhudumu wa kituo cha afya Manda. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa jinsi iliweza kuboresha kutupatia majengo haya ambayo wagonjwa wetu kwa kweli hawatapata shida. Tulikuwa na shida, tulikuwa na gari la kituo hapa, lakini ikitokea dharura lazima tusafishe mgonjwa kutoka hapa kupeleka Ludewa. Kwa hiyo na barabara kwa hali ilivyo sio nzuri sana, ingaje barabara kidogo sasa hivi ni rafiki, lakini bado ni changamoto, ni umbali kwa mama mzazi. Unaona, kwa hiyo ni pana umbali kidogo. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuturahisishia kutuletea majengo hapa jirani. Kwa hiyo shughuli za upasuaji naona zikifanyika hapa itakuwa ni nzuri zaidi. Nikileta changamoto kwa hao wananchi, nitaelekeza faida za kulipa kodi ili waweze kuona mifano halisi. Namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya katika uongozi wake, na tunazidi kumwombea Mungu aendelee ili atuletee mambo mazuri zaidi.
Naitwa Lucas Wilson Mapunda, nimetokea kijiji cha Mbongo, wilaya ya Ludewa, kata ya Manda, tarafa yetu ni Masasi. Tunamshukuru ndugu Rais Mheshimiwa Magufuli kwa kutufanyia zoezi la kuweza kutuona, akatujengea nyumba za maabara na fyeta ili ziweze kutusaidia kufanyiwa operesheni. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwake, na tunaomba aendelee kuwa na mmono huo huku kwetu, kwa sababu asilimia kubwa kwa upande wa wilaya ya Ludewa hususan kata hii ya Manda, yani kwa maendeleo bado tuko nyuma, tumechelewa sana sana sana. Sasa kuchelewa huko kutokana na wao kuweka mikono yao katika wilaya hii, basi najua hata uongozi wa wilaya utatia mikono katika maeneo ya kata, tarafa na sehemu nyingine husika. Kwa kweli kutokana na swala la kodi, kwa sababu maendeleo yanapatikana kwa kupitia kodi hizo, mimi nawasihi wananchi wenzangu tuendelee kuwa na moyo huo, tujitoe ili tuweze kupata faida kubwa zaidi kutokana na hizo kodi zetu tutakazokuwa tunalipia. Kuhusiana na maendeleo labda ya kituo chetu cha afya, sawa, nimeona maendeleo sio mabaya, kwa sababu tumejitahidi kufanya kazi baada ya kusikia kwamba kuna pesa zimetolewa kwa ajili ya kujengea nyumba za maabara pale na nyumba nyingine za wauguzi. Basi tukawa tumejitahidi mojawapo kwenda kufanya shughuli za kimaendeleo, yani kujitolea kama maendeleo yale ya umoja yale. Lakini tunashukuru napo vile vile kutokana na kwamba viongozi wetu wa ngazi za juu wanatuangalia kulingana na hali yetu tuliyokuwa nayo mwanzo. Kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Yaani isitoshe mtu kama mimi natokea kijiji cha pili ambako kule kuna limto likubwa pale, hapana barabara. Kwa hiyo wakati wa masika inakuwa shida jinsi ya kuvuka, mpaka tunatumia mitumbwi ndipo tunavuka tunakuja kupata huduma. Kwa hiyo napo tulikuwa tukitoka hapa tunaenda ng'ambo kule, tunakuja kuvuka tena mto wa pili ambao ni mto Ruvu. Kwa kweli ilikuwa inatupa shida sana. Endapo kama zoezi hili hapa litakuwa limekamilika, na tutakuwa tumeshaanza kupewa huduma za fyeta na vitu vingine, kwa kweli itakuwa imetusaidia vya kutosha, kwa sababu hapa tulipo sisi kuumwa kwetu ni kwa leo, kesho na kuendelea. Kila siku binadamu huwa anapata matatizo.
Mkoa wa Njombe unatekeleza miradi mingi ya maendeleo ambapo fedha za utekelezaji zinatokana na kodi zinazolipwa na Watanzania. Na sasa tunaangazia sekta ya elimu.
Tunatoa elimu bure bilioni 23.85 kila mwezi tunazitenga. Ni kwa sababu tumebana mrija wa wizi.
Naitwa Mwalimu Godfrey Fwila, mkuu wa shule ya sekondari Makambako. Nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuona changamoto na kutafuta majawabu. Tunaamini hii imetokana na ukusanyaji mzuri wa kodi kwa wananchi, jambo ambalo linapelekea kutatua changamoto zinazoikabili jamii zikiwepo shule. Shule ya sekondari Makambako kupitia kodi za wananchi tumefanikiwa kupata mabweni mawili mazuri ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kuwakalisha ama kuwalaza wanafunzi 160, kila bweni likilaza wanafunzi 80. Lakini si hivyo tu, kupitia kodi za wananchi serikali ya awamu ya tano imeweza kuondoa ada, jambo ambalo lilitupa kazi kubwa sana wakuu wa shule kufukuzana na wanafunzi. Wanafunzi wengine walishindwa kuja shuleni kwa kukosa ada, lakini sasa serikali imeondoa hiyo kero, serikali yenyewe inalipa na tunapata fedha kwa wakati sana. Jingine ni kuwa wakati mpango huu unaanza wa elimu bila malipo, serikali ilivyoanza kuleta fedha za fidia ada na fidia ruzuku, shule hii tulibahatika kuletewa fedha zaidi ya wanafunzi tulionao, na sisi hatukupaparika kuzitumia, tulitumia zilizo zetu. Manake tulitumia fedha kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, na zile zilizozidi tulitoa taarifa kwamba kuna fedha zimezidi. Tuliendelea kuzitunza kwa miongozo tuliyokuwa tumepewa na mkurugenzi, na hatimaye zikawa zimekusanyika zimefika shilingi milioni 28 na elfu 25. Sasa baadaye uongozi wa halmashauri uliweza kuwasiliana na mamlaka husika, na kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kupitia wizara inayosimamia sekta hii, Wizara ya TAMISEMI, imetoa kibali cha kuzitumia fedha hizo shilingi milioni 28 kuendelea kutatua changamoto za shule yakiwepo upungufu wa madarasa. Hivi ninavyoongea tayari tunajenga vyumba viwili vya madarasa, tunaamini pengine Septemba tutaanza kuvitumia.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, hili ni mojawapo ya bweni ambalo linaitwa Susan Kolimba. Msisitizo tunaoweza kuweka hapa ni kwamba mabweni haya pamoja na miundombinu yote ya shule yametokana na kodi za wananchi ambazo mimi na wewe Mtanzania tunalipa na tunapaswa tuendelee kulipa ili tuweze kupata miundombinu mizuri zaidi kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma shule. Lakini vile vile tunajivunia elimu bure kama inavyoelekezwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa tunachosisitiza hapa mtazamaji ni mimi na wewe tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu na wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri.
Bwana Paul Malala ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako. Anaeleza kwa nini wananchi walipe kodi.
Kwa ujumla, swala la ulipaji kodi ni kitu ambacho ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa Watanzania wote, hususan nikizungumzia kwa mfano kwa sisi watu wa Makambako pamoja na wafanyabiashara kwa ujumla wa Makambako. Ulipaji kodi wetu huo ndio unaotupelekea kutuletea maendeleo kwa ujumla wake kama nchi na tuseme kama halmashauri ya mji wa Makambako. Nichukulie tu mfano sisi hapa halmashauri ya mji wa Makambako kupitia kodi zenu wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla wa mji wa Makambako ndio ambazo mnaona zinawezesha katika utekelezaji na ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tuna ujenzi kwa mfano wa barabara. Mmeiona jinsi barabara yetu inavyoweza kuboreshwa, hii inayotoka tuseme ukarabati unaoendelea sasa hivi unaoanzia hapa Mafinga kwenda mpaka Igawa. Mmeona jinsi ambavyo unaboreshwa na unavyoendelea kujengwa kwa kasi. Lakini sio barabara tu, angalia kuna miradi mbalimbali ya maendeleo. Tuna ujenzi wa jengo letu la ofisi ya makao makuu. Ni jengo ambalo linatarajia kugharimu takriban shilingi bilioni 3. Lakini mpaka sasa hivi Fedha ambayo ipo kwenye mkataba tayari serikali imeshatuletea, na hizi ni kodi zenu, kwa sababu fedha hii inajengwa kwa kutumia fedha za mapato ya ndani, na fedha za mapato ya ndani ni hizi fedha ambazo mnazilipa kodi nyie wafanyabiashara wa Makambako pamoja na wananchi wa Makambako. Tuna ujenzi wa vituo vya afya. Sasa hivi serikali kwa ujumla tunazo tayari kwenye akaunti kwenye kituo cha afya hapa Lyamkena shilingi milioni 400. Hizi zote ni fedha za ndani. Milioni 400 zimetokana na kodi zenu ambayo inarudi kwa njia ya kuboresha miundombinu ya afya. Mfano hizi shilingi milioni 400 ambazo zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hapa Lyamkena kitasaidia sana kuboresha huduma za afya kwa wananchi wetu wa mji wa Makambako na wananchi hata wale wananchi walioko jirani. Kama unavyofahamu mji wetu wa Makambako, kama nilivyosema hapo awali, uko kimkakati, uko njia panda. Unakuta kwamba sasa tunahudumia wananchi wa wilaya za Wanging'ombe, wananchi wa wilaya za Mufindi, wananchi wa wilaya ya Njombe vijijini, pamoja na hata wengine wanaopita kwenye eneo letu. Ni fedha inayokusanywa kutokana na kodi za wananchi pamoja na kodi za wananchi wa Makambako. Ukijaribu kuangalia, acha tu swala la elimu bila malipo, lakini kuna miradi inayojengwa kwa ajili ya miundombinu ya elimu. Mfano sisi tumepata fedha takriban shilingi milioni 155 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili katika shule ya sekondari Makambako. Yote hii ni fedha ya ndani, wala sio misaada labda kutoka kwa wanani, kwa wafadhili. Ni fedha ya ndani. Fedha hii inatokana na kodi za wananchi ambao wameweza kunani kulipa. Kwa hiyo kwa ujumla wito wangu kwa wananchi nihakikishe kwamba tulipe kodi zetu kwa moyo, kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa umepangiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania au tozo zingine. Kwa mfano kuna ushuru wa halmashauri, kodi mbalimbali ambazo zinapangwa na TRA, zote tuzilipe kwa moyo mmoja. Kwa sababu gani? Kwa njia moja au nyingine, kodi hizi ndio zinazoturudia sisi wenyewe, kuturudia kwa ajili ya kutuletea maendeleo.
Mtazamaji, Musibu Shabani ni meneja wa TRA mkoa wa Njombe, naye anaeleza mikakati ya TRA ili kuhakikisha kuwa kila anayestahili kulipa kodi analipa na TRA inakusanya kodi hizo kwa mujibu wa sheria za kodi.
Labda tu kwa taarifa, mwaka uliopita tumekusanya bilioni 14.12 ambayo ni ongezeko la 1.9 bilioni, kwa sababu mwaka uliopita tulikusanya takriban bilioni 12.3. Nadhani ni maendeleo makubwa. Unapozungumzia mikakati katika mkoa wetu wa Njombe, tuna mikakati mingi sana kama mamlaka. Mkakati mkubwa kabisa katika mikakati yote ni kuhakikisha tunasajili walipa kodi kwa wingi. Kuanzia tarehe 18 mwezi wa 6 mpaka tarehe 23 mwezi wa 6 tulikuwa na zoezi la kuhudumia, kuelimisha na kusajili walipa kodi wapya katika mkoa wa Njombe. Tulitembea katika wilaya zote, tulienda Makete, Ludewa, na hii zoezi lilifanyika ili kuhakikisha kwamba tunawafikia walipa kodi ambao walikuwa hatuwafikii. Huo ndio mkakati wetu mkubwa. Nadhani tulifanikiwa kwa sababu tuliweza kusajili walipa kodi takriban 600. Nadhani hiyo ni mileage kubwa. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tu kwenye hiyo mikakati, na huo mkakati wa kusajili walipa kodi wapya tulikuwa tunataka tuwafuate kule walipo, maana walipa kodi wengi huwa wana ile mindset kwamba ukienda TRA pale utasumbuliwa au TRA, lakini this time tulienda mpaka kwenye maeneo yao vijijini tulienda. Kwa hiyo tunataka wale walipa kodi wetu wafahamu kwamba kulipa kodi ni uzalendo, wala sio kusema kwamba eti TRA watakutisha. Hapana. Na ndio maana mara nyingi mimi wanawaambia jamani, nawakaribisheni TRA, ofisi ziko wazi, karibuni. Huo ni mkakati namba 1. Mkakati namba 2 ni matumizi ya mashine za EFD, hizi za electronic za kutolea risiti. Katika matumizi ya EFD nadhani kila mtu anafahamu mashine hizi zilianza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2010.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana miaka ya, nadhani mnafahamu ndugu mtangazaji, kuanzia mwaka 2010 mpaka hapa tulipofikia. Nachoweza kusema ni kwamba mkakati huu kama tutautekeleza vizuri utaweza kutuwezesha kukusanya kodi nyingi zaidi. Mkakati huu wa matumizi ya EFD tumejipanga kuutekeleza ipasavyo, na nadhani ukitekelezwa vizuri tutafikia malengo yetu. Isipokuwa tu kuna changamoto chache ambazo huwa zinajitokeza. Unakuta wafanyabiashara wengine, unakuta anaandika kiasi pungufu na thamani ya kile mteja alicholipa. Sasa hiki kitu huwa sio sawa. Kwanza unakuwa unamnyima haki ya yule mteja aliyenunua kujua thamani ya pesa yake aliyoitoa. Lakini pili, unaibia serikali. Kwa hiyo mimi wanawashauri ndugu zangu wafanyabiashara watoe risiti. Kwani ukitoa risiti kuna shida gani? Kwa sababu mara nyingi huwa nawaambia, wewe umeuza kitu cha shilingi 200,000, halafu umetoa risiti ya shilingi 50,000, halafu sasa tunakukamata tunakulipisha laki milioni 4.5. Ni kitu ambacho kibiashara hakileti mantiki. Kwa hiyo mimi nawashauri tu ndugu zangu waendelee kutumia mashine za kielektroniki. Lakini pili, ndugu zangu watambue kwamba hizi kodi ambazo zinapatikana katika sisi, hizi kodi ambazo tunazikusanya sisi kama mamlaka ya mapato ambao tumepewa hii dhamana na serikali, zinatumika katika matumizi mbalimbali ya serikali. Sisi kama mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Njombe tumejipanga kuendelea kutoa semina, kuendelea kuelimisha walipa kodi wetu. Mara nyingi tumekuwa tukitoa semina kupitia kwenye vikao mbalimbali. Njombe tumefanya mwezi wa 5, tulifanya kikao hapa Njombe, tukafanya pia Makambako. Pia tumekuwa tukitoa semina mbalimbali kupitia radio. Kwenye radio yetu hapa kuna Kings FM na radio zingine kuna Uplands FM. Nitoe tu wito kwa ndugu zangu wa biashara, tunapoitisha labda kongamano au semina, naomba mjitokeze kwa wingi, mjitokeze kwa wingi, mje mtusikilize. Najua kuna mabadiliko mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa wanaita kwa Kiingereza wanaita remission of interest in taxes, kwamba kuna penalty pamoja na riba zake zimesamehewa. Kama mtu alikuwa na malimbikizo ya kodi huko nyuma, serikali imetoa msamaha kwa wafanyabiashara wote wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu wajitokeze kwa wingi, wachangamkie hii fursa, kwa sababu mwisho wa kuomba ni tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu ndugu zangu, tuendelee kulipa kodi kwa wingi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa TRA tena ninawapongeza kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato. Hizi ni hatua nzuri ambazo ninaamini zitapanua wigo wa walipa kodi na kuongeza mapato kwa serikali. Ni lazima muendelee kuboresha mifumo yenu ya ukusanyaji kodi, kutoa elimu kwa wananchi hususan umuhimu wa kulipa kodi, na pia kuhakikisha viwango vya kodi mnavyoweka vinalipika. Lakini nampongeza sana Kamishna General kwa jinsi ambavyo amekuwa akizunguka katika mikoa mbalimbali akitoa elimu kwa wadau na kwa walipa kodi.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Katika kipindi cha leo, kamera ya TRA ilikuwa mkoani Njombe, ambapo tumeangazia matumizi ya kodi kwa kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo fedha za utekelezaji zimetokana na kodi za ndani. Aidha, tumejionea ujenzi wa barabara, madaraja, usambazaji wa nishati ya umeme vijijini, upanuzi wa huduma za afya na elimu pamoja na huduma nyingine za jamii. Ungana nami wiki ijayo, siku na muda kama wa leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Wafanyabiashara.